Lakini sio wengi ambao wanajua utakaso wa damu. Na sio wengi ambao wanajua jinsi ya kutakasa damu zao. Many knows how to clean their body, clean their soul, and clean their spirit. But not so many knows how to clean their blood. Nasema damu yangu imetakaswa kwa damu ya Yesu. Hiyo level ndogo sana ya kindergarten. I want to teach you something else. Kuhusu Yesu huyo huyo ambapo anatakasa damu kwa neno na kwa roho. So sema nami nitaitakasa damu yenu. Wait a minute. Anasema ataitakasa damu yenu. Maana yake inawezekana ukawa na damu ambayo haijatakaswa. Unclean blood. Fikiria unaolewa kwa damu ambayo haijatakaswa. Fikiria unaajiriwa kwa damu ambayo haijatakaswa. Usifikiri people will treat you normally. Usifikiri watu watakutendea normal. Umezaa watoto. Sio watoto wote ambao umewazaa damu zao zimetakaswa. Kwa sababu Prophet anasema, si akwambie, kamuulize Adam na Eva. Walizaa watoto wawili, Kain na Abel. Huyu anatembea naye. Wewe unafikiri ndugu yako? No, angalia, damu yake haijatakaswa. Mbona anafanya unyama huyu jamaa? So it's not him, his blood. Unashangaa una roho ya hasira, unashangaa ni mtu ameokoka na hasira. Anachukia. Just pray for him. Kwa sababu damu isipotakaswa, reaction physical asili. Mwangalie Kain, alikuwa na reaction. Alikuwa ana damu chafu. Hapo ndani yake kulikuwa na roho ya uuaji. Sio kwa bosi wako haujui damu yake. Mfanya kazi mwenzio hajui damu yake. You are working with a person ambaye damu yake. Umeolewa na mtu unafikiri tu kwa sababu ameokoka damu yake safi, hujajua. It's something else. Kutakasa roho, something else kutakasa mwili. It's something else kutakasa nafsi, but it is something else to clean the blood. Amen. Amen. Sasa kwa maana mimi ndiye Mungu nikae wapi? Sasa kabisa. Sasa kuna damu za watu ambao wanakaa Sayuni na kuna damu za watu ambao wanakaa Sayuni. Mimi ni Mungu nikae wapi? Sayuni. Kuna damu za watu ambao wanakaa Sayuni. Hiyo damu from Zion. Natamani kujua damu. Mimi ni Mungu nikae Sayuni. Hebu mtu afungue kitabu cha Waebrania 12:18. Nikuonyesha damu za watu ambao wanakaa Sayuni. Shida wewe damu yako bado iko hapa. Inakaa huko Kiembe Samaki. Sasa kwambie hiyo damu naitoa Kiembe Samaki. Naitoa huko Shimoni. Naitoa porini. Ikae Sayuni. Damu iko inatokea Sayuni. Hauwezi kuota unakula ngaririmu, unakula. Hauwezi kuota vitu vya ajabu when your blood is from Zion. When your blood is being controlled from Zion. The controlling room of your blood is Zion. How do you dream stupid dreams? Kama damu yako, chumba ambacho kina control damu yako ni Zion. Kuna kile chumba ambacho kina control damu yenu ni huko vishimunduni, ni huko maporini, ni huko wapi? Damu zenu zinakuwa, damu yako wewe inaratibiwa kutokea wapi? Ni kutokea Sayuni au kutokea wapi? Sasa kabisa, anasema fikiria sasa, anawamisha kutakaswa kwa damu na Sayuni. Kwa maana nyingine kuna connection kati ya damu na Sayuni. Maana damu yako inawezekana ikawa haiko Sayuni. Sikia, wamtumainio Bwana ni kama msiimbe nyimbo. Kama damu yako haijatakaswa. Hawatatikisika milele daima. Wewe ndio kidogo tu ushatikisika. Kweli damu yako haiko Sayuni. Kidogo tu unataka kunyonga. Kidogo tu una hasira. Kidogo tu umesema umenuna. Umeshatikisika nini? Damu yako haiko
Sayuni.
iko Sayuni, nothing can shake you.
Amena.
Kama divorce huu. Unaenda wapi? Kuja. My blood is in Zion.
Amen.
Na sheria moja hapo Sayuni, there is no cry, no pain, no gate. Come here. Fire who? Unafunza nini? Niko Sayuni. Ukashangaa kweli hivi. Ni katika ulimwengu wa roho. Your blood is from Zion. Unajua watu wengi wanaimba hizi nyimbo lakini hawaelewi. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Hawa, lakini ukiangalia maisha yao wanatikiswa, wanalia.
Yeah, nini? Umetikiswa mwanangu. Ukishakuwepo damu yako ikuwa Sayuni, nothing can shake you. Na kutabiria kwanza leo, hakuna ambaye atakushake.
Amen.
But will shake them in the name of Jesus. Your finances will shake them.